Shirika lina kibali kutoka kwa mamlaka husika kufanya shughuli za uzabuni. Na mteja wake mkuu katika shughuli hizo za uzabuni ni Jeshi la Magereza. Kwa hivyo kwa kipindi kirefu limekuwa likitoa hizo huduma mbalimbali za chakula kwa wafungwa, lakini halijalipwa deni lake ambalo sasa hivi linafikia takriban bilioni 6.45. Kwa hivyo pamoja na jitihada ambazo zinachukuliwa sasa na jeshi na shirika katika kupambana na hali hiyo, ni kwamba shirika linajaribu kuingia kutafuta mitaji kwa kukopa sasa. Pia iko changamoto ya uchakavu wa uhaba na uchakavu wa vitendea kazi.
Kisha anza hiki kilimo cha mkakati ambacho nasema kitakuwa pengine cha misimu mitatu kwa muhula wa mwaka. Chakula hicho ili kiweze kutunzika, kile ambacho wakati mwingine nasema ni ziada na kile cha kuuza. Kile ni lazima tuanzishe viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kusindika kwa matumizi ya hapa ndani, lakini pia tutatafuta na masoko ya nje.
Tumesikia pia kuwa shirika lina deni kubwa linalodai serikali kwa kutoa huduma mbalimbali. Swala hili mimi kama mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango, naomba niwahakikishieni kwamba nimelichukua na nitashirikiana na uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango, Katibu Mkuu, lakini pia Waziri wa Fedha na Mipango, kuna namna ya kutatua changamoto hii.